Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena siku ya leo katika YouTube channel yangu. Na siku ya leo nimewaletea njia nyingi ambayo watu walikuwa wananiuliza ni kuhusu vinyweleo vinavyokuwa kwenye uso ama kwenye ndevu, yani mtu anakuwa na vinyweleo kiasi kwamba kama ana ndevu, jinsi ya kuzitoa. Vitu tutakavyohitaji, nitahitaji kuwa na unga wa ngano. Huu ni unga wa ngano wa kawaida. Nitahitaji kuwa na maziwa fresh ambayo nachemsha yanapata uvuguvugu kidogo, kama haya sio ya baridi kivile, yako na uvuguvugu. Maziwa yako yanatakiwa ya uvuguvugu. Vile vile nitahitaji dawa ya meno, na mimi natumia White Dent, lakini unaweza ukatumia Colgate au dawa ya meno yoyote uliyoko nayo nyumbani. Vile vile nitahitaji bakuli na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia. Na kwa hapa nitaanza, nitachukua kijiko kimoja cha unga wa ngano, unga wa ngano kijiko kimoja, na nitachukua kijiko kimoja na nusu cha maziwa. Maziwa yawe ya uvuguvugu tafadhali, na nusu. Baada ya hapo nitachukua dawa ya meno nusu kijiko tu, inatosha. Hii hapa. Baada ya hapo unachanganya vizuri mchanganyiko wa vitu vyote ukae pamoja. Unga wa ngano una tabia ya kunyatanyata, unaweza ukaona. Hivyo nitaongezea maziwa kiasi nusu kijiko ili kusaidia unga wa ngano uchanganyikane vizuri na ile dawa ya meno. Na hivi ndivyo jinsi mchanganyiko utakaoupata. Hautakiwi kuwa mzito, unatakiwa uwe kiasi hichi, unakuwa unanyatanyata hivi. Baada ya hapo, paka sehemu au eneo ambalo liko na tatizo hilo la mikunjo mikunjo, vinywele nywele, yani kama ni kwenye kidevu, usoni, unapakaa. Baada ya kupakaa, acha mpaka ikaukie kabisa. Ikishakaukia, usiende tu kuosha moja kwa moja, kuwa kama una scrub ngozi, yani ile unafanya hivi hivi ili kusaidia ile kutoka na vile vinyweleo. Ikiwa imekauka sasa, sio kama saizi ilivyo kavu. Iache ikaukie kabisa, na ikishakaukia anza kufanya hivi ili inavotoka vile inatoka na vile vinyweleo. Baada ya hapo, chukua tishu au kitambaa, unafuta lile eneo. Ukishafuta ndo unaenda kunawa na maji ya baridi tu, haina haja ya kutumia maji ya uvuguvugu. Fanya njia hii mara mbili kwa wiki kwa muda wa mwezi mzima, utaona matokeo na vinyweleo hivyo vitakuwa vimekuisha kabisa. Unaweza ukaona saizi imekauka, unaona inavyotoka. Hivi inavyotoka ndivyo itakavyokuwa inatoka na vinyweleo. Hivyo unafanya hii njia kwa wiki mara mbili tu kwa muda wa mwezi mzima mfululizo. Ni hicho tu nitaka kushare na nyie, nawapenda sana. Cha muhimu subscribe tu kwenye hiyo chaneli yangu ili uendelee kuona video zingine zinazofuata. Nione kwenye video nyingine inayofuata. Bye.